Tangu hii project ya Aquapa ingie hapa Kamarinyang, kwa maisha yangu iko tofauti kubwa sana, kwa maana wakati ilikuwa ijaingia, mchana yote tulikuwa tunakaa huko Simbachai kucheza mchezo tu ya ajua, lakini vile ilikuja hapa tukaajiriwa hapa kufanya hii kazi ya kuchimba hizi vidimbwi, muda yote tulikuwa tunamalizia hapa. Ile pesa ya kwanza yenye nilichimba kidimbwi ya kwanza ilinisaidia kulipa mtoto school fees, mtoto mwenye alikuwa amefukuzwa, alikuwa anakaa na mimi nyumbani. Wakati nilipata hiyo pesa, nikarudisha huyu mtoto kwa shule kwa hiyo pesa.
Nafikiri lengo la kuwa na huu mradi hapa ni kusaidia wananchi ambao wanatoka hapa, sio kwingineko. Ndiposa tumesema ya kwamba hata ile ajira ya kazi ya kwanza ya mkono itafanywa na vijana kutoka hapa, na leo watalipwa pesa yao. Na mimi ningeomba hiyo pesa mkipata muende pia muweke kwa mradi mwingine. Unaweza ukaanza pia kazi yako ya biashara na ufanyie kitu ile ambaye itakusaidia, si ati muende kutumia tena kwa njia zingine, labda pombe ama njia zingine ambayo kununua bangi. Huu mradi itakuwa ya kufuga samaki hapa, na nyama ya samaki ndio inatambulika sasa katika ulimwengu, ambayo inasaidia mwili zetu, hazina magonjwa mengi kama nyama ya ng'ombe na zingine. Kwa hivyo tutakuwa na maafisa wetu hapa wenye ujuzi kwa maneno ya ufugaji wa samaki. Watakuwa hapa, watakuwa wanafunza wale ambao watakuwa wanasimamia huu mradi, na pia watakuwa wanafundisha wale watu kutoka kwa jamii yetu maneno ya ufugaji wa samaki, wale watu ambao wataalamu wa samaki. Kwa hivyo kila mmoja wetu katika ambaye anatoka karibu hapa anaweza kuwa na pondi yake ambaye atakuwa anazalisha samaki na pia atakuwa anauzia hapa. Pia kutakuwa na hoteli ya kisasa hapa.
Nini soil outside. After ku remove soil outside from bond.
Your Excellency, vile vile.
But thank you very much for your support. Your Excellency, mine is only to say that
Sitakuwa na mengi, ile kidogo napata.
Priska Baraza, Sharon Ekisa, Andrew Asoyong,
Wacha nikaribishe MCA kwa dakika 2, alafu nichukue ndio nikaribishe Deputy Governor.
Sharon Ekisa, Sharon Ekisa.